Zaidi ya habari.
Naam, mpenzi mtazamaji wa nPoint TZ, ni kukaribisha katika mahojiano maalum kabisa na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Singida Mashariki na mwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Nikiwa nyumbani kwake hapa Tegeta jijini Dar es Salaam, tutakwenda kugusia masuala machache kabisa ya kisiasa na kijamii kwa ujumla. Mheshimiwa Tundu Lissu, habari za hizi?
Nzuri kaka, marahaba, karibu nyumbani kwangu.
Shikamoo. Asante sana. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa kuweza kupokea wito wetu wa kutukaribisha nyumbani kwako. Asante sana.
Nashukuru na washukuruni kwa kuja.
Ndio.
Karibuni.
Mheshimiwa Tundu Lissu, tutakwenda kugusia masuala machache kabisa ya kisiasa. Lakini kabla kabisa hatujaelekea katika kugusia masuala ya kisiasa, tutuzungumzie kwa uchache katika tukio lililotokea mnamo Septemba 7 mwaka 2017 la kupigwa kwako risasi. Hili lilileta historia gani katika maisha yako?
Kushambuliwa kwangu kumenifanya nikikaa, unaona mguu wangu ulivyo huu, au ili goti liko sawa sawa, ili goti haliko sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Huu mguu umekuwa mfupi kwa sentimita 7 kwa sababu ili juu hapa kwenye goti ilivurugwa kabisa, pigwa huku, pigwa huku, pigwa mikononi, pigwa huku, tolewa marisasi kibao tumboni.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hilo shambulio limeniacha nina ulemavu. Nina ulemavu ambao sikuwa nao tarehe 7 Septemba 2017 asubuhi.
Asubuhi.
Na kwa hiyo limeniacha katika hali hiyo. Lakini vile vile limeacha nchi yetu katika historia ambayo haikuwa nayo kabisa.
Kabisa.
Historia ya mauaji ya aina hii ya kisiasa haikuwa ya kawaida katika nchi yetu kabla ya Septemba 7, 2017. Baada ya tarehe 7 Septemba, kama litatokea tena na Mungu apishie mbali, watu watasema yamerudia tena.
Kabisa.
Kwa hiyo limeacha sio tu maumivu kwangu binafsi na kwa familia yangu na ndugu zangu na marafiki zangu, lakini yameacha hilo jeraha katika sifa ya nchi yetu. Limeipatia nchi yetu sifa ambayo haikuwa nayo kabla ya hiyo siku.
Hapo juzi tumepata msiba wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, na mwaka 2015 aliweza kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakati ule ikijulikana kama Ukawa ama muunganiko wa vyama vya upinzani vya siasa. Unamzungumziaje Edward Lowassa wewe kama ulifanya naye kazi katika ofisi moja?
Edward Lowassa alikuwa mwanasiasa wa CCM
Ndio.
aliyekuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa
Ndio.
katika nchi yetu tangu Mwalimu aondoke. Mwalimu alikuwa na political influence kubwa sana akiwa rais na hata akiwa nje ya urais.
Sawa. Ndio.
Edward Lowassa, ukimwacha Mwalimu, hakuna mwanasiasa mwingine wa CCM aliyekuwa na ushawishi kisiasa kuliko yeye. Na ni muhimu ni tofautishe hapa.
Ndio.
Utaniuliza Mwinyi je? Kikwete je?
Ndio.
Mkapa je? Magufuli je? Samia je? Wote hawa sisemi kwamba hawakuwa au hawana ushawishi, lakini ushawishi wao unatokana na kitu hiki, urais.
Ndio. Kimoja. Sawa.
Unatokana na urais.
Urais pekee.
Mwinyi alikuwa na influence kwa sababu Alikuwa rais, period. Bila urais Mwinyi, nani angemjua Mwinyi?
Hapana.
Mkapa. Mkapa alikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa kwa sababu moja tu, alikuwa rais. Kwa sababu alikuwa rais akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwinyi kwa sababu alikuwa rais akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kikwete kwa sababu alikuwa rais akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Magufuli kwa sababu ya urais akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ushawishi wao unatokana na madaraka ya urais, sio nje ya hapo. Hasa Lowassa hakuwahi kuwa rais, lakini influence yake, political influence yake ni kubwa, pamoja na kwamba ilikuwa kubwa, pamoja na kwamba hakuwa rais.
Sawa.
Je, ilitokana na yeye kuwa waziri mkuu? Sidhani. Mimi sidhani. Alikuwa waziri mkuu kwa miaka mingapi? 2006 mwaka mzima, 2007 mwaka mzima, ameondolewa Februari 2008.
Sawa.
Kwa alikuwa waziri mkuu miaka miwili tu, lakini in fact ukimfanya nani, ukimwangalia sawa sawa, ushawishi wake ulikuja kuwa mkubwa zaidi baada ya kuwa amefukuzwa waziri mkuu.
Yeah.
Unanifahamu?
Nakupata.
Kwa hiyo huo ndio ukweli wa kihistoria, sio ushabiki, maneno ya nini ya ushabiki kwa sababu
Ameondoka.
amekufa. Alikuwa kwa mema au kwa mabaya, alikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa kama ambavyo nimeelezea.
Ndio. Ndio.
Kwa rekodi
Ndio.
zilizopo ambazo tunaweza angalau tukasema hizi zipo, Lowassa ni mgombea urais wa upinzani aliyepata kura nyingi zaidi za urais kuliko mgombea mwingine yeyote.
Yeah.
Unanifahamu?
Nakupata.
Hiyo ni rekodi, it's on record. Upige kelele ufanye nini, lakini amepata kura nyingi za urais kuliko mgombea mwingine yeyote kabla na baada ya yeye kugombea. Alipogombea kama mgombea urais wa upinzani, wagombea wa upinzani wa ubunge na udiwani walichaguliwa wengi zaidi kuliko kabla na baada.
Ndio.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile unavyomwangalia Lowassa alikuwa ni kiongozi wa kihistoria wa kisiasa katika nchi yetu katika hii miaka 30 ambayo imepita.
Ndio. Tanzania.
Huwezi ukamtaja kirahisi rahisi. Nakumbuka hata mwaka 95 ilibidi Mwalimu Nyerere aingilie kati kumzuia Lowassa.
Ndio.
Na Mwalimu alimsema sana, hao vijana wanapata wapi hela nini? It took Mwalimu's influence kuweza kumzuia rais nani Lowassa asigombee na kushinda 2000 na mwaka 95.
Urais. 93.
95.
Tano.
Kwa hiyo ni kiongozi wa kihistoria in that sense. La nyongeza ambalo naweza nikalisema ni kwamba Lowassa hakuacha kuwa mwanasiasa wa siasa za ki-CCM.
Ndio.
Hakuwahi kuacha. Siasa za CCM ni siasa za influence peddling. Influence peddling Kiswahili ni kufanya biashara ya nini?
Yeah.
Ya siasa. Fanya biashara ya sio biashara ya fikra. Sio ukiuliza fikra za Lowassa za kisiasa zilikuwa nini hasa? What was his political thought? Huwezi ukaiona.
Because he was not a political thinker. Unaweza ukamwita Mwalimu Nyerere political thinker kwa sababu aliweka fikra zake kwenye maandishi.
Ndio.
Ameandika nje ya hotuba za urais ambazo wanaandikiwa, lakini Mwalimu was a political thinker. Alikuwa na political thought. Lowassa, sidhani kama unaweza ukampa sifa ambayo haikuwa ya kwake.
Ndio.
He wasn't a political thinker. Alikuwa ni political peddler, a salesman. Tengeneza tandao, weka watu sawa sawa, peleka hela pale nini nini, peleka hela kanisani pale nini nini. Siasa za aina hiyo ni siasa za CCM, sio siasa za mabadiliko, sio siasa za mabadiliko.
Ndio.
Kwa hiyo na hiyo hakubadilika. Hakuwa mwanaharakati. Nimesoma mahali kwamba alikuwa mwanaharakati. Lowassa hakuwa mwanaharakati.
Ndio.
Hakuwa mwanaharakati. Tusimtafutie maneno yasiyokuwa stahili yake.
Ndio.
Hakuwa mwanaharakati. Alikuwa mwanasiasa wa CCM, tumia influence na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Amefariki dunia. Na kifo chake kimemuondoa huyu mtu ambaye nimemsema hivi, huyu ambaye alikuwa na mwanasiasa wa CCM mwenye ushawishi mkubwa kuliko mwana CCM mwingine yeyote isipokuwa Nyerere.
Ndio.
Kwa hiyo sio msiba mdogo hata kidogo. Ni msiba mkubwa sana.
Na pengine basi tukisalia hapo hapo kwa hayati Lowassa, mliwezaje kumwamini nyinyi kama chama cha upinzani wakati ule mkiungana mkijulikana kama Ukawa? Wakati huo alikuwa ametoka CCM na mkampatia nyadhifa kubwa zaidi ya kugombea urais kwa wakati ule. Ipi imani yenu mliokuwa mmeiweka kwake?
Kama nilivyosema, alikuwa ni mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa sana wa kisiasa, na tulilitambua hilo.
Ushawishi. Ndio.
Asingekuwa Lowassa, kama asingekuwa na ushawishi, tungetafuta mtu mwingine.
Ndio. Msingempatia nafasi. Ndio.
Kwa tulimchukua kwa sababu alikuwa na ushawishi. Na tulifanya kazi ya kutafiti katika siasa zetu na wanasiasa wetu, nani ana political influence anayeweza kusimama mahali popote na
Akakubalika.
akakubalika. Na jina lililojitokeza kuliko mengine yote ni jina la Edward Ngoyai Lowassa.
Ni Edward Lowassa.
Nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, katika wote ambao walichunguzwa na wataalamu tuliowaweka, yeye Lowassa peke yake alikuwa na 18% za uungwaji mkono za ziada ya vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Yaani akienda CCM,
Ndio.
ukiacha fact kwamba yuko CCM, ana 18% ambazo zinatokana na ushawishi wake yeye mwenyewe. Akija Chadema, ukiacha fact kwamba anakuja kuwa mgombea wa Chadema na mtandao wa Chadema na nini na support yetu, ana 18% za ziada.
Ndio.
Alikuwa na support base kubwa kuliko mwingine yeyote. Yeyote. Sasa mtu wa namna hiyo huwezi ukampuuza, na hatukumpuuza, tusingeweza kumpuuza.
Ndio.
Kwa tulimchukua kwa sababu hiyo. Yes.
Mheshimiwa Lissu,
Na kuonyesha kwamba hatukukosea, kwa Kwa sababu tumepigwa sana baada ya matokeo ya uchaguzi wa 2015.
ndio.
Tumeshambuliwa sana.
Ndio.
Watu wanaotushambulia hawazungumzii ushahidi huu. Hawazungumzii hizi facts. Facts ni kwamba alikuwa na kura nyingi kuliko mgombea mwingine yote wa kabla yake.
Ndio.
Inabidi useme hii 41% aliyoipata aliipataje?
Ndio.
Kama tulikosea kiasi hicho.
Yeah.
Na hii ni iliyotangazwa na tume. Na tume yetu mnafahamu. Mnanifahamu?
Nakupata.
In fact kuna wasomi wanaosema hivi, Magufuli alikuwa response ya CCM na mfumo wa utawala wa nchi hii to Lowassa. Hii vita ya Magufuli dhidi ya Chadema na dhidi ya opposition ilitokana na hiyo performance ya 2015.
Ndio.
Kwa hiyo kama you are serious about masuala haya, huwezi ukamtaja tu kinini kirahisi rahisi. Mimi nilifanya naye kampeni kwa wiki 3.
Ndio.
Na niliona kitu kingine juu ya Lowassa ambacho nilikuwa sikifahamu kabla.
Ndio.
Alikuwa mdhoofu sana. Alikuwa mdhoofu sana. Na siku ya kwanza tulivyoanza kampeni ilikuwa Kibaigwa. Kesho yake Dodoma Mvumi kule kwa Malecela.
Ndio.
Ile asubuhi mimi nilifikiri huyu mzee hatafikisha jioni, kwa jinsi alivyokuwa mdhoofu wa afya.
Ndio.
Hakumaliza tu hiyo jioni, alimaliza kampeni yote ya miezi mingapi? Karibu miezi miwili.
Ni kweli.
Alikuwa na ile inner drive, ile personal drive, ile nguvu ya ndani ile.
Ya ndani.
Sio ya mwili, sio ya miguu, miguu ilikuwa hoi.
Ni kweli.
Lakini alikuwa na inner drive ya ajabu. That I can say, kwa sababu nilimwangalia kwa makini, nimekaa naye kwenye ile helikopta wiki 3 niko naye.
Ndio. Ndio.
Kwa alikuwa ni mtu historic figure katika historia yetu ya hii miaka 30. Na fact kwamba ameondoka, ni vizuri tutambue nafasi yake katika historia ya siasa za nchi hii za hii miongo mitatu.
Mheshimiwa Lissu, nafikiri siku zijazo kama mbili tutakwenda kumpumzisha. Nafikiri utashiriki pia katika mazishi. Lowassa, kifo cha Lowassa kimeacha historia gani katika maisha yako ya siasa?
Si nimeizungumza bwana? Au unataka niseme yangu binafsi?
Ya kwako binafsi.
Siwezi nikasema imeacha impact yoyote, kwa maana tu kwamba mimi ni mwanaharakati. Nimesema Lowassa hakuwa mwanaharakati.
Ya kuwa mwanaharakati. Yeah.
Hakuwa mwanaharakati. Mimi ninataka kubadilisha mifumo ya utawala ya nchi. Sina hakika sana na Lowassa tulisema tutakuwa na katiba mpya. Sina hakika kabisa kama Lowassa alikuwa anafikiria tatizo la nchi hii hasa ni mifumo yake ya utawala. Sina hakika hiyo.
Ndio.
Sina hakika hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hakuni influence kabisa. Lakini natambua umuhimu wake katika historia ya nchi hii kama nilivyoielezea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siwezi, nimesema hakuwa political thinker. Sikumbuki kama kuna in terms of fikra za kisiasa kuhusu nchi, kuhusu dola, kama ninakumbuka chochote cha Lowassa.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi binafsi hakuni influence kabisa. Hakuni influence kabisa.
Alikuwa mwana CCM ambaye tulifikiria kwa influence yake angeweza kusaidia nchi hii ikavunja huu mfumo wa CCM. Na kwenye hilo alijaribu sana kwa matokeo ya uchaguzi yale yalivyo. Yeah.
Mheshimiwa Lissu, ni kushukuru sana kwa dakika chache tulizozungumzia kuhusiana na masuala ya kisiasa, lakini pia tumegusia na maisha ya aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Nipende kukushukuru sana kwa muda wako.
Karibu sana kaka John.
Asante. Na mpenzi mtazamaji uliokuwa ukitufuatilia matangazo ya moja kwa moja kwa tukiluka hapa kwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.